Naibu kamishna wa kaunti ya Kakamega Ngalia Ndayia ametoa onyo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, sekondari na shule za msingi kwamba watakamatwa iwapo watapatikana wakicheza michezo ya kamari. Katika operesheni ya mashine za kamari mjini Kakamega, vifaa 150 vilichomwa huku msako zaidi ukiendelea. Ndayia amesema wanafunzi wengi wamepoteza maadili kutokana na michezo hiyo hatari ambayo haina leseni. Aidha, ametoa onyo kwa wale ambao watapatikana wakiendeleza biashara hiyo haramu kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tunaendelea kutoa mwito kwa wananchi wote watusaidie ili tuweze kuona kwamba machines kama hizi ambazo zinapoteza vijana wetu kule kwa betting, wengine wanaenda huko na kwa sababu ya kupoteza hela zao kwenye biashara haramu.